Mimi Ayub Mohamed Mahmud naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Ni takriban miezi 15 sasa tangu aapishwe rasmi na kuhudumu kama mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja mnamo tarehe 19 mwezi wa 9 2019 baada ya kuhudumu kwa miaka kadhaa kama mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi. Bila shaka kiapo hiki kiliendana na ahadi ya kuwatumikia wananchi wa mkoa huo, kero, changamoto za kijamii na hata zile za kimaendeleo kuhakikisha anazitatua kama mkuu wa mkoa. Mwaka mmoja na miezi mitatu baadaye, akiwa ni mkuu wa mkoa anayemaliza muda wake na mteule mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, Ayub Mohamed Mahmud ametembelea na kufanya mazungumzo na wananchi wa shehia ya Kitogani, mkoa wa Kusini Unguja, kwa lengo la kuzisikia na kuzichukulia hatua ama kuzifanyia maamuzi changamoto za wanajamii, sambamba na kuwaaga, ikiwa ni siku moja tu kabla ya kuapishwa kwake na kuhamia katika mkoa wa Kaskazini Unguja.
Kilichojiri kwa upande wa hapa tulipokuja leo, yalikuwepo mambo mbalimbali. Yalikuwepo migogoro ya ardhi, kwa maana wananchi wanalalamika kwamba kuna kuja kambi au taasisi za ulinzi, tuepushe kuja kutokea migogoro baadaye. Kwa hiyo walikuwa wanaeleza ile mitazamo yao, na sisi hilo tumeliweka vizuri. Wako waliolalamikia hapa kuhusu masuala ya upatikanaji wa miche ya mazao mbalimbali. Wapo waliolalamika hapa kuhusiana na upatikanaji wa baadhi ya huduma, na hayo yote tumeweza kuyaweka vizuri hapa hapa. Kwa kiasi kikubwa niseme kikao changu cha leo kimepata mafanikio makubwa sana, ikiwa ni shehia ya kwanza kwa wilaya ya Kusini. Zaidi ya 80% ya malalamiko tumeyatatua tukiwa mahali hapa tulipo. Ni 20% tu ndio tumeondoka nayo na ambayo yanakwenda kutekelezwa na yamewekewa muda maalum. Hakuna changamoto ambayo utatuzi wake utaishia tarehe 31 mwezi wa 12. Kwa hiyo ni dhahiri kuwa vikao vya namna hii na wananchi vina tija kubwa. Tumewaagiza masheha wote wa mkoa huu wahakikishe kila wiki wanafanya vikao vya namna hii. Halmashauri ya wilaya Kusini wameniahidi na wao watatoa tangazo la kila wiki mara moja, nao watakuwa wanasikiliza changamoto za wananchi. Dhamira kama alivyokusudia Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwamba ili utawala bora uwepo, basi manunguniko ya wananchi yawe hayapo. Hiyo ndiyo dhamira ya mkoa wa Kusini Unguja.
Katika kikao hicho, Ayub ambaye ameambatana na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Kusini, takriban masaa 4 ameyatumia kuhakikisha anawasikiliza wanakijiji hao na kutatua changamoto zao, hususan vuta nikuvute iliyohusisha kikundi cha kina mama wa Green Grower, familia ya Rajab Charo na familia ya Hamisi Mtumwa, mgogoro wa fidia ya malipo ya ardhi uliofanikiwa kutatuliwa kama moja kati ya ajenda nyingi zilizojadiliwa katika kikao hicho. Lakini hiki ni kikao cha mwisho akiwa mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja. Nini amejifunza na ni ipi mipango mipya ya huko kaskazini aendako?
Nilivyokuja Kusini nilikuja na kauli mbiu. Kauli mbiu yangu nilisema sasa Kusini kwa maendeleo. Nilivyokuja na kauli mbiu hiyo niliandalia utaratibu. Nimeandaa mpango wa maendeleo ya kiuchumi pamoja na kijamii ya mkoa wa Kusini Unguja. Mpango ule umeweza kuainisha vipaumbele mbalimbali. Nitawaachia mpango huo iwe ni dira ya mkoa huu kwa miaka 10 ijayo. Ninaamini wanaokuja watautumia vizuri mpango huo na utaweza kuwafikisha kule ambako nilikuwa naota tungeliweza kufika wanakusini katika kujiletea maendeleo ya kiuchumi na ustawi wa jamii. Kwa hiyo mpango huu wenye jina la Socio Economic Development Master Plan ni mpango ambao utawasaidia kuwaondoa mahali walipo leo wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja na kuwafikisha mahali pengine miaka 10 ijayo. Rai yangu kwao, wampe mashirikiano kiongozi ajaye, waendelee kuunga mkono jitihada mbalimbali za Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi katika kuhakikisha kuwa Tunaleta mapinduzi ya uchumi na tunakuja na Zanzibar mpya. Kwa hiyo kwa ujumla mimi sikupata changamoto nzito ambazo zinaweza kunifanya nikasema kuwa nitaondoka mkoa wa Kusini sitasahau changamoto hii. Hiyo hapana, sikuipata. Bali niwashukuru sana kwa mashirikiano makubwa. Kwa upande wa mkoa wa Kaskazini ambako nakwenda, sina la kusema kwa sasa, isipokuwa ombi langu kwao wana Kaskazini Unguja, wanipokee. Wanipokee na nawaomba wanipe mashirikiano ya kutosha, ili nitakapokwenda kule tuweze kuunganisha nguvu na kuleta maendeleo kwa kasi kubwa zaidi mkoa wa Kaskazini Unguja.